Habari yako ndugu mwanafunzi, karibu sana katika kipindi kingine katika Physics Practical, tuweze kujifunza kitu kingine ambacho kitakuwezesha wewe kufanya vizuri. Na imani video yangu iliyopita umejifunza vya kutosha. Sasa kama ulivyosema, nataka kujua vitu baadhi, na ninaomba leo nikufundishe na uweze kunielewa. Nifuatilie mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki uweze kujifunza na kuweza kufanyia kazi. Mada yetu kubwa katika physics practical, how to know a nature of a graph, how to calculate slope and how to get the value. Hapa katika value tutaenda kutizama mfano wa kutafuta value, inaweza ikawa ni acceleration. Tunaweza tukatumia mfano huo na ukakusaidia kutafuta value nyingine katika physics practical kutegemeana na swali ambalo utakutana nalo. Tukianza katika nature of a graph, tunafahamu katika nature of a graph, kwa mfano ukitizama graph yetu hapo, ukitizama hii graph, a graph of t square against L, anasema imepita origin. Sasa tutaprove vipi? Tutaenda kuprove kwamba how to get the nature of a graph. Na nature graph tunatumia principle, tunatumia equation, tunatumia law ambayo inaambatana na swali husika. Kwa mfano katika current tunatumia Ohm's law, tunaweza kupata nature of a graph. Katika pendulum tunatumia ile equation ya simple pendulum au simple motion. Katika principle of moment vile vile tunatumia principle of moment kuderive equation na kupata nature of a graph. Sasa tutatumia mifano kadhaa hapa ili uweze kunielewa kabla tujaenda kukuonesha ile grafu unawezaje kuichora au kutafuta slope. Twende moja kwa moja hapa nikuoneshe. Kwa mfano umeambiwa chora grafu ya, kwa mfano hii equation hapa, y is equal to 2x plus, kabla tujaenda plus, maana hapa ni 2y is equal to x, y is equal to 2x. Hii graph tunategemea kwamba y, tukichora graph yetu hapa kama unavyoona, hii ni horizontal vertical axis, hii ni horizontal axis. Hii graph anasema y atasimama hapa na x atakuwa katika hii direction. Tukienda sasa kutafuta ile linear equation kwamba tukiweka y ile linear equation, equation ya kawaida ambayo ina obey linear graph, y is equal to m then x then plus, hapa kunakuwa na plus c, kunakuwa na plus c, lakini kwa kuwa hapa kuna plus, sasa sisi ili tuweze kuweka plus hapa tutaweka plus 0 ili viweze kuwa vinalingana, kwa maana y atakuwa ni y, alafu m ambayo ni slope itakuwa ni 2, alafu x atakuwa ni x, kama unavyoona hapo, lakini c atakuwa ni sawasawa na 0. Tunafahamu kwamba ili tuweze kutafuta y intercept, x is equal to 0. Kwa hiyo tukiweka 0 hapa, x yote maana yake itakuwa ni 2 times 0, yote itakuwa 0. Kwa hiyo tunasema kwamba ukitafuta hapa inakuwa ni kwamba y is equal to 0. Unaona y kabisa is equal to 0, kwamba y hapa inaenda ku represent 0, na hii inawakilisha kwamba y intercept ni sawasawa na 0. Kwa hiyo c anakuwa ni sawasawa na 0. Kwa hiyo c anakuwa ni sawasawa na 0. Na vitu ambavyo tunavizingatia katika kuchora grafu zote katika physics, tunaangalia positive slope au negative, lakini pia tunaenda kuangalia intercept kama ni positive au negative. Kwa kuwa hapa kuna positive, hamna alama ya negative, kwanza grafu yangu itasimama, maana yake itaenda kusimama, itaenda kuwa straight kwenda juu. Lakini inakatiza wapi? Je, itakatiza huku Au itakatiza hapa? Ni kitu ambacho unapaswa kujiuliza kabla ya kunyosha zile au kujoin zile pointi zako. Sasa kwa kuwa hapa kuna positive itasimama kama nilivyosema, lakini hapo ukitizama hapa kuna positive, kuna positive 0. Kwa hiyo grafu yangu itapita katika 0. Kwa hiyo grafu yangu itapita katika origin, na hapo nitakuwa nimepata nature ya grafu kwa grafu hii hapo. Hiyo ni equation, ni mfano wa kwanza. Tukienda katika mfano wa pili, mfano wa pili tutumie ile ile kwamba y is equal to 2x plus a plus a. Sasa a anaweza, hii ni constant value, inaweza ikawa moja, inaweza ikawa namba yoyote, lakini kitu ambacho tunakusudia kwamba hapa kuna nyongeza ya namba ambayo ni tofauti na ile sifuri. Kwa hiyo tukiweka y hapa, y is equal to 2m mx plus c plus c plus c. Kwa hiyo tukichora grafu yetu hapa, tap horizontal, vertical and horizontal axis. Kwa hiyo tunaona kwamba grafu yetu kwanza hapa katika slope ni positive, kwa hiyo grafu yangu itakuwa straight. Sasa kabla haijaenda straight, lazima nijiulize kwamba inaenda kukatiza wapi? Naenda kutizama hapa katika plus au minus. Kwa hiyo grafu yangu itapita plus y. Kwa hiyo kwa sababu kwamba tukiweka hapa 0, x y intercept x is equal to 0. Kwa hiyo tukiweka 0 hapa, kwa hiyo 2 times 0 au 2 times x ambayo tumesema ni 0, utakuta kwamba y itakuwa ni sawasawa na positive a. Sasa positive a ni sawasawa na c ambayo sawasawa itakuwa ni positive a. A ni namba yoyote, inaweza ikawa 1, 2, 3, whatever, inaweza ikawa namba yoyote au value inayowakilishwa na namba yoyote. Kwa hiyo y intercept, kwa maana y ni hapa, huku ni x, na tunafahamu huku huwa ni namba za negative na huku huwa ni negative, huku ni positive na huku huwa ni positive. Sasa unaangalia, je, positive ya y itakuwa ni wapi? Kwa lazima itakatiza kuelekea juu, itakuwa straight lakini kukatiza kwenda hapo. Kwa hiyo unaona inakatiza maeneo haya. Hapa ndo utaenda kusoma value ya c. Ukiuliza value ya a, utakuja kwamba kusoma kama hapa ni 2, kwamba c itakuwa ni 2 ambayo ni sawasawa na a. Huo ni mfano wa pili. Tukienda katika mfano wa tatu, mfano wa tatu vile vile tuwe na y is equal to labda 2x minus b minus minus b. Tukiangalia hapo grafu yetu ilivyo, inaonyesha kwamba hapa ni negative. Tukitizama hapa kwamba y intercept ni negative b. Kwa hiyo unaangalia huyu atakuwa ni sawasawa na huyu. Kwa hiyo y negative ni hapa, ni hapa hapa mstari hapo wa chini. Kwa hiyo unaona kabisa grafu yangu itakuwa straight kwa kuwa hapa ni positive, itakuwa straight lakini itakatiza katika negative y. Kwa hiyo nitanyosha, nitachukua rula yangu yote kuunganisha point, na nategemea kwamba intercept yetu itakuwa hapo katika grafu yetu. Huku ni y na huku ni x. Kwa vitu viwili ambavyo vinatuonesha nature ya grafu ni slope na y intercept. Hivyo ndio namna ya kupata nature ya graph, lazima udrive equation. Sasa tukienda katika simple pendulum, tutumie mfano huu. Hii ndio equation ya simple pendulum. Hii ndio equation ya simple pendulum, na graph yetu anatuambia ni t square against L. Sasa kwa nini amepitisha katika origin? Lazima uende kudrive uweze kupata t square. Ili tuweze kupata t square, tutaweka bracket, tuta square both side hapa, ambayo atakuwa sawa na t, lakini huku ukisquare both side atakuwa ni 4 pi square. Naenda direct, ukisquare atakuwa 4 pi square, lakini under root itakatika, kwa hiyo itakuwa ni L over G. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tukiweka y, kwa hiyo equation yetu tayari imekamilika kwa sababu t imekaa sehemu yake. Kwa hiyo tukichora grafu yetu hapa, kwa hiyo hii hapa ni t square, hapa ni L ambayo ni length ambayo ndio hii, lakini tukiweka linear equation y is equal to mx, hapa ni plus c, lakini hapa ni plus 0 plus 0. Kwa hiyo unaona kabisa inaweza plus 0. Kwa hiyo unaona kabisa t square ni sawa na 0. Kwa hiyo grafu yangu itapita katika origin. Hiyo ndo namna ya kupata nature graph. Ikija labda Ohm's law, labda V is equal to IR, I R, lakini nimeambia graph ya V against I. Hiyo ni graph yako. Chukulia hiyo ndio graph yako ambayo unaenda kuichora. Utaipanga kulingana na graph yako, kwa maana V itasimama, kwa maana graph yako hii vertical, hii itakuwa ni V, lakini hapa itakuwa na I. Ili sasa uweze kupata nature of graph, current inabidi arudi katika position ya x. Ili lazima uipange V is equal to R R I. Ili sasa ukiweka linear equation y is equal to mx iweze kufiti na nature graph hapa ni plus c, lakini huku ni plus 0. Kwa hiyo unaona kabisa v is equal to 0. Kwa graph yako itapita vile vile origin. Kama kuna plus namba nyingine, labda plus e, labda plus e, chukulia hapa tumeweka e, haiwezi kupita origin, lazima itaenda kupita katika positive kama unavyoiona hapo. Hii ni positive, kwa hiyo itapita hapa positive e, kwa hiyo lazima itapita juu. Hiyo ni nature ya graph ambayo nimeizungumzia. Kama una swali juu ya hilo utaniuliza na nitakujibu. Ili tusipoteze muda, tuende katika kipengele kingine. Nadhani umenielewa katika nature ya graph. Twende namna ya kuchora, kutafuta slope. Tukianza katika kipengele cha pili, how to calculate slope, how to calculate a slope of a graph. Tumia graph yetu hapo kama unavyoitizama baada ya kupata nature graph. Sasa kitu kikubwa ambacho inabidi uzingatie, kwanza tunatumia dotted lines, dotted lines kwa maana utatumia mistari ya doti, mistari ya doti na sio full line, na sio full line. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, usichukue point hizi, kwa maana ukachukua point labda hii alafu kaja kuunganisha na pointi hii, au ukachukua pointi hii mojawapo ukaja kuunganisha na pointi ya hapa, kwamba hapa umetafuta slope. No, hii haikubaliki kwa sababu umetumia data za kwenye table. Kwa hiyo hili sasa usiwe na shaka juu ya slope yako. Tunasema is better utafute katikati ya data ya mwisho, maanake katikati ya data hapa kabla ya data ya mwisho, maanake huku ni mwisho. Ukichukua huku mwisho, maanake hakuna data zaidi ya hii ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo ukichukua huku uko nje ya data zako. Hicho ni kitu cha kuzingatia.
Lakini vile vile usichukue mwisho kwamba ukichukua hapa, kwa sababu hamna data nyingine zaidi ya hii, usichukue maeneo haya. Kwa hiyo unabidi uchukue wapi? Unachukua katikati ya data ya mwisho na data ya mwanzo. Kwa hiyo nitachukua hapa hapa hivi, tap, nitaweka dotted lines, nitaweka dotted lines, nitaweka dotted lines, dotted lines, dotted lines mpaka itakapojionyesha kwamba hapa sasa kuna mstari unakwenda kunitengenezea slope. Kuna mstari ambao unaenda kunitengenezea slope nzuri ambayo itanipa majibu. Kwa hiyo utajitahidi kunyosha vizuri ili uweze kupata data ambazo zitakupa ile slope, kukupa ile slope. Naona kabisa hapa mimi sijachukua katika point, japokuwa nimekaribia hiyo point lakini sijaichukua. Sasa utaweka change huku ni t square, maana hapo utaweka change ile t square na unit yake kwa maana second square, utafunga mabano na huku utaweka change ni L centimeter centimeter, na huku pia utafunga brackets. Kwa hiyo sasa pointi unaisoma hapa, pointi utazisoma hapa, kwa maana hapa utasoma hapa. Kwa utatizama hapa kuna pointi ngapi, pointi ngapi. Tujalie pointi zangu tuzihamishe, kwa mfano hapa ili kuonesha vizuri. Tuchukue hapa hivi, chukue huu mstari, chukue huu mstari ili tuweze kusoma vizuri. Ukitizama hapa, hii ni 1.5 lakini imesogea mbele, na hapa ni 10 imesogea mbele. Kwa hiyo point itasoma hapa, pointi zitasomwa hapa, manake hapa utasoma mstari huu kwenda chini na utasoma mstari kwenda huku kutafuta pointi inayoenda kufanya relation hapo, na hapa utasoma point ambayo inaenda kuonyesha hapa, lakini simaanishi kwamba unatumia full line hapo na kuonesha, lakini vile vile na hapa utaenda kuonesha hapa ni pointi ngapi hapa hivi, lakini vile vile utaenda kusoma hapa ni ngapi. Kwa utatengeneza pointi zako. Namna ya kupata vile vile utatumia scale yako. Kama umepata katikati ya point, kwa mfano scale yangu ilikuwa ni scale yangu hapo ukiona sentimita 1 ni 10, vertical ni 10, vertical ni 10 hapo, lakini horizontal ni 0.5, 0, 0.5. Hii ni horizontal scale. Anakapa ni sentimita, hii hapo ni sentimita, hapa ni sentimita, lakini huku ni second square. Hapa ni sentimita, lakini huku ni second square, second square. Sasa kwa mfano umepata katikati hapa, hapa ni ngapi? Kama hapa ni 0.5, sasa inabidi uhesabu ile mistari midogo ni mingapi katika line yako, ugawanye kwa scale. Kwa mfano hapa kuna mistari midogo katika grafu yako, kila sentimita huwa ni 10 10. Kwa unachukua 10 unagawa kwa, kama sentimita moja imeenda 0.5, maana yake utachukua 0.5 gawa kwa 10, kwa kila kimstari kitakuwa kinaenda 0.05, 0.05 kwa upande wa horizontal. Lakini kama vertical, maana yake sentimita moja itakuwa inawakilisha Ile mistari midogo katika grafu yako, graph paper, na kusudia graph paper yako, sio hii. Hii hapa nimetumia Excel inaonyesha ni 5 5, lakini kwenye grafu yako huwa ni 10 10, vile vistari vidogo. Kwa hiyo utachukua 10 gawa kwa 10, kwa hiyo unakuta ni moja. Kwa hiyo tukija katika point hapa utahesabu labda ni 10 point, maana yake utatafuta kwa kama imetembea hatua au vistari viwili utatafuta, maana yake kistari kimoja ni moja, kwa hiyo moja mbili, kwa hiyo moja mbili, kwa hiyo utajumuisha na 10 hapa kutakuwa na 12, maana yake na hapa kutakuwa na ngapi? Na hapa kama imeruka mstari moja mbili tatu, moja mbili tatu, labda mistari minne, unachukua 0.04 mara 0.05 thamani ya vistari vidogo, na utaweza kujumlisha sasa. Kwa hiyo itakuwa haijafika 0.5, itakuwa ni 0. Maana yake itakuwa ni 0.05 mara 4 itakuwa ni 0.2. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata point 0.2, 12. Kwa hiyo itakuwa 0.2, 12. Pointi zimekamilika. Na huku utakuja kama imetembea mstari mmoja, kwa utachukua moja hapa ni 1.5, kistari kimoja tumesema 0.05, itakuwa ni 1.0, itakuwa ni 1.55. Kwa hapa itakuwa ni 1.55, koma labda koma 1 2 3 koma 60 63 koma 63. Kwa utaweka pointi yako hapo koma 63, 63, sorry, 63. Hii ni 63. Tayari point tushazipata. Sasa tunaenda kutafuta slope. Tukishuka sasa ni kuonesha namna ya kutafuta slope. Tunasema kwamba slope huwa ni change, kwamba slope au gradient is equal to change, itakuwa ni change in t square, change in t square, alafu change in L. Kwa hiyo utakuja sasa unit zake usizisahau kwa second square, lakini huku ni sentimita, huku ni sentimita. Kwa hiyo utachagua grupu moja. Kwa mfano point ya kwanza, grupu la kwanza tuna 0.2, 12. Kwa grupu la kwanza kwa 0.2, 0.2, 12, grupu la kwanza. Lakini grupu la pili tuna 0.55, 63 katika grafu yetu. Hii ni grupu la point. Kwa hiyo utachagua hili, naweza nikasema liwe grupu moja la kwanza na hili liwe grupu la pili. Kwa hiyo nitaenda kutafuta slope kwamba ni sawa sawa. Tunasema change in y, change in x. Hizi za pili, kwa nitachukua 12 kutoa 63, 63. Vile vile nitachukua kugawanya sasa, gawanya 0.2 kugawa, hii hapa ni bracket, so sio moja, hii ni brackets, kutoa 0.55. Kwa hiyo ukitafuta hapo unaona nimechukua grupu la kwanza Maana yake la kwanza linatoa za pili, lakini naanza pointi za nyuma na nafuatisha za mbele. Ukishapata hapo utakuwa umepata value ya slope ambayo itakuwa ni second square over centimeter. Ukitaka kuchange katika mita utachange. Sasa cha kuzingatia katika slope ni usomaji kwamba tunaanza mstari wa chini tunaenda mstari wa kushoto. Tunaanza mstari wa chini tunaenda mstari wa kushoto ili tuweze kupata zile pointi zetu. Nadhani hapo katika slope sina shaka pia umenielewa. Cha msingi ni kupitia tena video hii na kujifunza zaidi. Sasa tuende katika how to get the value of value, na tutatumia value ya g, tutatumia value ya acceleration kama point yetu hapo. Kija katika equation yetu ya simple pendulum, moja kwa moja tukianzia hapa ni kwamba equation yetu ni t square, ni t square is equal to 4 pi square L over g. Hapa ndo equation yetu, hapa ndo equation yetu. Kija sasa tukaweka linear equation y is equal to mx m alafu x, huku tukiweka plus c na hapa ni plus 0. Then tunaenda kutafuta sasa value ambayo ni acceleration. Kikubwa hapa ambacho inabidi uzingatie, usitumie data za kwenye table kuingizia katika equation hii, kwa sababu ukitaka kuchukua value ya t utachukua value ya t ya ngapi? Ya kwanza, ya pili au ya mwisho? Na length utachukua ipi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mwisho? Unaona kabisa haiwezekani. Kwa hiyo hiyo inakuwa na bias. Lakini tukishatumia t square na L ishatupatia value ya slope. Kwa hiyo tutatumia value ya slope kutoka katika graph, tuta equate, tutapata value ya g. Kwa hiyo jibu letu tutatokea hapa. Utatizama value ambayo ina kile ambacho unakitafuta ili uweze kusubstitute na kupata value ya g. Kwa hiyo tunasema kwamba m ni sawasawa na 4 pi square, 4 pi square over g, na hapa ndo tutaweza kupata g. Kwa hiyo tukitaka kupata g sasa ni sawasawa, g itakuwa ni sawasawa na 4 pi square, 4 pi square over slope. Kwa hiyo utachukua 4 pi square utaweka value ya slope, na ukitaka prove value ya slope ukiingiza katika hesabu zako g inajulikana, labda tuseme ni 10. Unaona m tusema pi square over g ni sawa sana kitu kimoja. Kwa hiyo unaona kabisa slope ni 4. Kwa hiyo ukitafuta ukigawanya kwa 4 hapa unapata value ya g. Nadhani hiyo ndio namna ya kutafuta value ya kitu chochote. Kwa mfano tukienda mfumo mwingine wa mwisho, tukisema v is equal to RI, R I, hii ni grafu ya current. Ukiweka hapa y is equal to mx, unaona kabisa unaenda kutafuta value ya resistance. Unaona kabisa m ni sawasawa na r. Kwa hiyo ukisha solve ile slope anakuwa ana represent resistance ya experiment yako. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kutafuta value kwa kutumia grafu katika experiment za physics. Kama una shaka, una swali la kuuliza, nitaomba uulize na ili nikuelekeze kwa uzuri kabisa kuhusu video hii. Ukitaka video nyingine Tutazungumza pia, utaipata nyingine. Nadhani kwa leo niseme sina la ziada kwa muda huu, unatosha sana, nusu saa inatosha, na utaweza kupitia tena upya na kusikiliza na kufuatilia bila kuconcentrate na kitu chochote, utanielewa na wewe utakuwa nzuri kuhusu namna ya kuendea mtihani wako. Shukrani sana, tuzidi kuwa pamoja na usisite kuuliza chochote juu ya maswali ya physics, chemistry na biology. Shukrani sana, tuzidi kuwa pamoja. Utanipigia kutumia namba yangu inayopita hapo, nadhani utanipata bila shaka. Shukrani sana, tukutane katika vipindi vingine kama hivi.